Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Wanafunzi wametakiwa kudumisha maadili mema na kuendelea kutafuta ujuzi sehemu mbalimbali ili kukabiliana na soko la ajira. Akizungumza katika mahafali ya 20 ya kidato cha sita shule ya wasichana Kondoa Girls, mgeni rasmi ambaye pia ni mkurugenzi wa Anna Collection Fashion Academy, Mheshimiwa Anna Peter Lunguya, amewaasa wanafunzi kutumia elimu walioipata wakiwa shuleni hapo kuisaidia jamii.
Ndugu wanafunzi, mnasimama kwenye kizingiti cha maisha mapya, maisha ya elimu ya juu na hatimaye ulimwengu wa ajira. Mbele yenu kuna fursa nyingi, lakini pia kuna changamoto. Ninawasihi popote mtakapokwenda, msiache kamwe maadili mliojifunza hapa Kondoa Girls. Kuweni wachapakazi, waaminifu, wazalendo na daima muheshimu kila mtu. Tumieni elimu mliyoipata kuleta mabadiliko chanya katika jamii zetu na taifa kwa ujumla, mkijikita katika kutafuta ujuzi popote pale mtakapoupata.
Miongoni mwa changamoto zinazoikabili shule hiyo ni pamoja na usafiri, jambo ambalo limepelekea mgeni rasmi wa mahafali hayo na wageni alioambatana nao kuchangia kwa ajili ya kupata gari la shule ambalo litasaidia wanafunzi kwenda kupata huduma za kiafya pindi wanapougua, na kuahidi kuwasiliana na wadau mbalimbali ikiwemo wanafunzi waliowahi kusoma shuleni hapo kupata usafiri wa shule.
Nimesikia kuhusu changamoto inayoikabili shule yetu, ukosefu wa gari la shule. Hii ni changamoto inayowaathiri wanafunzi hasa wakati wa dharura na shughuli mbalimbali. Napenda kutambua mchango wa wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakisaidia shule yetu. Nami kwa pamoja naomba nijiunge leo hii kuwa mdau wa kuisapoti na kuichangia shule yangu pendwa ya Kondoa Girls. Lakini sio hapo tu, nitapaza sauti yangu kupitia mitandao ya kijamii na kuwatafuta alumni wengine walipo wa shule hii ili warudi nyumbani waweze kutoa sapoti kwa ajili ya wadau wetu.
Awali mkuu wa shule hiyo Bi Flora Nusu alielezea mafanikio pamoja na changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, tunayo mafanikio. Shule yetu imefanikiwa katika nyanja tofauti tofauti, lakini ikiwemo taaluma ambayo ndiyo shabaha kubwa na nidhamu na ustawi wa jamii. Kwa upande wa taaluma, shule imefanikiwa kuongeza ufaulu kwa 100% na kufuta kabisa madaraja hafifu ambayo ni daraja la 4 na daraja 0 kwa miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2022 hadi 24. Shabaha ni kufuta kabisa daraja la 3 ambao tunatumaini mwaka huu tutalifuta, si ndio? Kwa ujumla, kiwango chetu cha ufaulu katika mitihani ya taifa kimekuwa kikiongezeka mwaka hadi mwaka. Ndugu mgeni rasmi, jedwali hili hapa ninalolisoma linakwenda kuonyesha mafanikio hayo ya kitaaluma. Mwaka 2022 tulikuwa na watahiniwa 367, Division 1 zilikuwa 90, Division 2 187, Division 3 90, Division 4 na 0 hakuna. Mwaka 2023 tulikuwa na watahiniwa 261, Division 1 zilikuwa 85, Division 2 zikiwa 135, Division 3 zilikuwa 42, 4 na 0 hakuna. Kwa hiyo ufaulu ni 100%. Mwaka 24 watahiniwa walikuwa 325, Division 1 163, Division 2 132, Division 3 30, 4 na 0 hakuna. Ndugu mgeni rasmi, chanzo hiki ni Baraza la Mitihani la Taifa NECTA. Kwa hiyo matokeo hayo ni ya ukweli kabisa. Ni matarajio yetu mwaka huu tutavunja rekodi ya mwaka jana. Kwa upande wa nidhamu, ndugu mgeni rasmi, Na huduma mbalimbali. Tumekuwa tukifanya vizuri pia kwa upande wa nidhamu, kuwafunza wanafunzi wetu kazi za mikono, ujasiriamali, kilimo, ufugaji, biashara na ubunifu, kuwapatia ushauri wa kimaisha na kujiamini, sambamba na kuimarisha huduma za afya kwa wanafunzi, na ndiyo chachu ya ufaulu. Ndugu mgeni rasmi, nyingi ila kwa umuhimu zaidi ni ukosefu wa chombo cha usafiri au gari dogo ambayo inatumika hasa kuwapeleka wanafunzi wagonjwa hospitali na shughuli za kiutawala pia. Tunasogeza mikononi mwako pamoja na wadau wengine wa elimu ili mpate kushirikiana na kutatua changamoto hii.
Miongoni mwa wazazi waliohudhuria katika mahafali hayo wamewashukuru walimu kwa kuendelea kuwalea watoto wao katika maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Na mtoto anayehitimu kidato cha sita anaitwa Fortuna Mtutu Kigoro.
Ndio. Ndio.
Mwanangu ndo Mziwanda, ndio maana kwa furaha kubwa nimekuja leo hapa.
Tuambie sasa furaha ulionayo baada ya kufika siku hii ya leo.
Furaha namwombea tu, yani aendelee ili afanye vizuri mitihani, namwombea dua kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Tupe siri ya mafanikio mpaka mwanao kuweza kufika hapa alipo leo hii.
Mafanikio ni bidii tu.
Ndio.
Aweze kukata tamaa na hata hivyo hakati tamaa.
Sasa
Na mimi nampa moyo azidi kusonga mbele.
unawaambia nini sasa walimu wa shule hii?
Walimu nawapongeza tu kwa kazi walioifanya.
Ndio.
Ni kumuomba Mungu tu.
Sasa
Kila hakuna lolote ila ni Mungu tu ndo anaweza.
wito wako kwa wahitimu wa kidato cha sita, maanake baada ya shule kuna maisha mengine, ukiwa kama mzazi, ushauri wako kwa hao ambao wanamaliza?
Wanaomaliza Mungu awajalie waendelee. Waendelee mbele, elimu haina mwisho.
Ndio.
Tafadhali uweze kukaa na wazazi wako ambao wamekuja kukuona.
Mimi furaha yangu ni kuona ile hatua mtoto wangu amefika hatua fulani kwa ajili ya maendeleo yake ya baadaye, kwa ajili ya manufaa yake pamoja na jamii inayomzunguka pamoja na taifa tunalijenga kwa ajili ya baadaye.
Yusta Jackson, njoo jukwaa kuu tafadhali. Yusta Jackson, popote ulipo, njoo jukwaa kuu uweze kukutana na wazazi wako wanaokupenda sana, wamepambana mpaka wamefika.
Maana tunasema watoto ni taifa la baadaye. Kwa hiyo bila misingi hii ya elimu tusingeweka taifa katika mazingira safi.
Anatamani hata ashushe machozi. Thank you so much.
Kwa hiyo kwa elimu ambayo wanaitoa hii Kondoa Girls ni nzuri, pamoja na malezi yao nimeona ni nzuri, pamoja na mazingira yanaridhisha, hali ya hewa nzuri.
Wamefika kwa ajili yako Yusta Jackson. Tickets za Dar es Salaam ziko tayari, ambao wameshakata na ambao hawajakata tufike pale getini kwa ajili ya huduma hiyo tafadhali.
Kwa hiyo kwa
Kwa mawasiliano yako pale, ukitaka mawasiliano ya MC na aliyepoteza pochi yake, namba yangu ya simu ni 06 28 28.
ufupi tunawapongeza walimu, tunaipongeza serikali, tunapongeza wote waliojumuika katika hii shughuli ambayo imefanikiwa.
Jumla ya wahitimu 432 wanatarajia kuhitimu masomo yao ya kidato cha sita hivi karibuni. Mimi ni Abdalla Bakari, hii ni Sauti Yetu TV.